Ya mchezo wa leo nilipata fursa ya kuongea na baadhi ya waandishi wa habari hapa mkoani Dodoma na vituo mbalimbali vya redio. Niliwathibitishia kwamba sisi tumekuja Dodoma kwa lengo moja tu la kuchukua alama tatu na kuondoka nazo. Ni magoli mangapi kwa aina gani, hilo halikuwa lengo letu kubwa, lakini tunamshukuru Mungu tumefanikiwa, tunaondoka na alama tatu tunaenda nazo mkoani Mwanza. Haikuwa mechi rahisi kama ambavyo watu wengi wanafikiria. Dodoma Jiji wamecheza vizuri, hasa second half walikuwa na mechi nzuri sana baada ya kufanya mabadiliko, lakini reaction pia mwalimu wetu ilileta kwa kuna intensity ambayo imekuwa iko level. Kwa sasa hivi mechi ya leo hatuna nafasi nyingine tena ya kuizungumzia, tunawaza mechi ambayo inafuata. Iko timu ilipata sare kwenye mzunguko wa kwanza dhidi yetu, wakashangilia wakiwa nyumbani kwao. Tunakwenda kucheza nao tarehe 9, wafikisheni taarifa, tunakwenda kuheshimiana na ule unyonge ambao nilisema umeisha mzunguko wa kwanza. Baada ya kulifanya hilo jambo hapa Dodoma, sasa tunakwenda jijini Mwanza dhidi yao tarehe 9 kwenda kuwapa kila ambacho wanastahili.
Azam wamesema kila mechi wanashinda na wanakuja Mwanza kama kuchukua tu alama tatu kawaida sana.
Nakwambia hivi tena, narudia, ziko timu zilipata sare zikiwa nyumbani kwake zikashangilia, na mazingira ya sare kwa watu waliotazama ile mechi, kama mmesahau, nendeni mkatafute mechi ya Pamba Jiji dhidi ya Azam, mechi ya mzunguko wa kwanza, mtajionea kila ambacho nakisema. Kwa hiyo timu zilipata sare wakashangilia. Sasa tunakwenda kuwathibitishia kwamba ile sare hawakustahili kuipata kwetu, na sisi tuna malengo makubwa kwa sasa hivi kuliko ni timu nyingine yote. Kwa hiyo malengo yetu mama, kila mchezo ni kuvuna alama tatu. Tumeanza leo hapa Dodoma, michezo ambayo inafuata pia kimsingi tutaendelea kuvuna alama tatu. Sidhani kama ni busara kuanza kujibizana na mtu kwa level yangu ambapo nimefika, hasa knowledge yangu ya football. Tuupe muda nafasi. Tarehe 9 sio mbali, tutakutana CCM Kirumba, alafu tutajua hiki ambacho amekisema na kile ambacho mimi nakisema nini kitatokea. Wala hatuna sababu yoyote ya kuanza kushindana kwenye media. Tarehe 9 sio mbali, CCM Kirumba, mechi inakwenda kupigwa, baada ya dakika 90 majibu yatapatikana. Na Matthew Tegisi na Yona Amos, nina sijui Ibrahim na wachezaji 30 kwenye timu yangu, na mchezaji mmoja sijamtambulisha ambaye kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa. Sina muda wa kuanza kuzungumzia timu ambayo hainihusu. So ukiniuliza kuhusiana na Pamba, yes nitazungumza. So lakini timu nyingine sijawahi kuwa msemaji wa hiyo.
Na wasalimu kwa jina la Nishati Safi Cup 2025. Na mpira utatii. Ndiyo, haya ni mashindano ya mpira wa miguu yatakayofanyika mkoa wa Dodoma katika jiji la Dodoma mjini. Mama ya na wilaya ya Mpwapwa. Lengo kuu ikiwa ni kuelimisha jamii juu ya matumizi ya nishati safi na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika ajenda ya nishati safi. Hatukuachi bure. Zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi. Dodoma, mpo tayari? Nasemaje? Nishati Safi Cup 2025. Sisi na mama! Mashindano haya yataanza March 2025. Imeandaliwa na FDH na kudhaminiwa na Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Kupata nafasi ya kuwa mmoja wa wadhamini, piga simu namba 0764495596.